Help me! Help me!
Willy Paul business was vandalized by goons, but not in a bad way. That was in a good way, because when you come out, plant some goons to do this and this and this because your business has failed, that is in a good way. I know it is all about seeking sympathy to the public. Mnakaa hivi mnaona kama Willy Paul alizaliwa juzi. Willy Paul ni msee wa tao. He knows each and every particular way, each and every particular trick to do to get sympathy from you. So amerushia uto to sympathy huko. Hey, guys, can you see my business? Oh my God, it all went down. I can't believe it by myself. Why did this happen to me? Why at this particular hour? Why at this particular moment? Surely. So Willy Paul is out there trying to make this situation like a movie, ni kama drama, ni kama video. And you people out there are so sympathizing with him. Oh my God. Sasa Mungu ataanza kuwalaani because of this particular stupidity. Because God doesn't like to be mocked in public. When you come out there because you have these particular followers and you want to sympathize, God is going to punish you. Willy Paul, stop mocking God by saying your club was vandalized. Criminals entered in that particular pub like no one's business. Lakini ukiangalia those particular footages, you will witness counter kuna kulikwanga na pombe tatu. A whole counter ilikuwa na pombe tatu. Alafu kuna wase wanapiga madiru. Speedy speedy. Willy Paul aliingia kwa hii business sio kitambo, and he saw a bird of ng'ethe. Yani alionyeshwa kanyoni wa ng'ethe. Hawezi hata kuelewa what is happening. Mbona biashara haingizi millions? But let me tell you what. Willy Paul alichochwa na mabeshte wake kaa kina KRG the Don, akaambiwa, hii biashara inakuanga na a lot of money. Chenye hakuwa anajua, majority of people who start this particular business of pubs everywhere wanakuanga wakiosha pesa. This guy didn't know about that, you know? So yeye akaingia kwa mtego because amesikia mabeshte wake wakisema it's a good business. You know, Willy Paul, you can make it. You can make it happen. Yeye akaingia kwa mtego pole pole. Akaingia mwezi ya kwanza Lent. Hey, investment ni kaa hairudi poze. Akaona here is a business plan for me to exit this particular thing. Because staki mafans waanze kusema, wewe ulianguka kwa business because huko unaielewa, so you are a failure. So Willy Paul hungeweza kuishika on the scrotums, on the balls. Uiambie, you know what, nimejaribu hii business imefail. So I'm going to tell Kenyans, by the way, hiyo biashara ilifail. Sasa yeye ni nani? Akajua, mimi siwezi toka kwa hii business hivyo. Lazima nitoe kangoma kamoja na lazima nitafute a new strategy of kuambia wase, by the way, ile business yangu ilifail. But haikufail kwa ubaya, ni nyinyi mlifanya ifail because mlituma wasee 2 days, mlituma politicians na wakakuja wakaivamia ikaisha. You know, that was the plan from all along. So Willy Paul akaingia hapo kwa business strategy. Clout chasing ni number one. Akajua sasa tunaingia nayo, tunaanguka nayo, ni kuingia town. Kumbuka huu ni mchezo wa town. Bahati amekuwa akiucheza, Obinna amekuwa akiucheza, KRG amekuwa akiucheza, nika Jambos wamekuwa wamezoea. So this particular moment akaambia, ni wasee wa USIU, si nyinyi ni ma bad boys, nitawalipa na chupa tatu tatu za pombe. Let us destroy this particular thing for me to seek sympathy ili to check tuanze kuingia. Sasa Wakenya na zile za woye kai, nimekuona kwa Nairobi Gossip Club, I can't believe what was happening to your business. Watu ni akina nani? Wanachanga wanachanga, Wacha nikurushia ka 100K. Corporates wako huko nje wanaona, hey, what a moment, what a waste. Oh my God, they did you this. Usiingie kwa hiyo biashara, lakini nitakutumia ka check ka kitu fulani, nitakupatia ka biz because sasa ka biashara yako imeangushwa hapo. Hatuwezi kubali tuone wewe ni msanii wetu ukianguka hivyo. So wacha turudi kwa mfuko, nione kaa niko na masenti kadhaa nikurushie wewe kaa Willy Pozee. Willy Pozee sasa anaanza kutengeneza mapesa, wewe ukiwa hapo, without knowing the guy had planned all this way back from kitambo. Lakini sasa wewe hapo umebeboa akili hadi saa hii, hujai jua what artist does to thrive. Alafu akae siku kaa tatu atoe ngoma. Acha niwaambie hii ngoma venye itakuwa inaambiwa, nyinyi wa Kenya, nyinyi ni wasaliti. Ha? Alafu itakuwa na madance kama 100 dance style. Ha? Alafu aingishe pale challenges pale kwa watu wa TikTok. Aingie pale TikTok afanye challenges 100,000. Nyinyi na usherati yenu, oh my God, mtakuwa zile za like, acha tusukume msanii, mkinisupport nyinyi, nikifika huko juu sitawanyambia. That is Willy Pozee. Sahii anawanyambia ajabu. I'm looking at those particular footages. There is no real footages out here. You know? Hata ati walikuwa wamejaribu hata kung'oa CCTV footage waende nayo. Pozee, sisi sio wajinga, tuonyeshe mahali walikuwa wanajaribu kung'oa. You know? Tuonyeshe ni wapi? Huh? All of a sudden unakaanga hivi unasema, ah, siwacha niwekelee hivi wase watani understand. This is not your moment. Willy Pozee, nyinyi na Bahati mmekuwa mkitubeba ufala. You know why? Bahati ya kitrend, Willy Pozee lazima atafute excuse yake ya kutrend, aachilie ngoma. Kitambo ilikuwanga beef, mlikuwanga Bahati ni mkali, mudedri. But right now beef yenu siielewi. Saa hii sasa umeanza kuona na Bahati umetrend sana, umetrend sana gadhe. I need to take this particular opportunity to trend. So lazima nianzie club yangu ili destroyiwa. The next episode utasikia aje? Kabahati, Kabahanye, come here Kabahanye. Wewe ni wewe ulituma goons wakuje wa destroy my business. That is the next strategy from you. Wacha kutubeba ufala. This is 2025. We don't want this particular poor games, childish games. Unaweza angusha ngoma without clout chasing. Si lazima ukula chase. Yeah, my guys, nimedungwa haga. I cannot take it. Nimewekewa makaa moto kwa haga. That's why I have not been producing songs. That is petty politics. And God is going to punish you for all these particular bombo cries. I know. Sahi mko huko nje mmeumia ni aje? You are like, why did you know my plan? Who told you? Labda kuwa kuna msaliti. No, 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 no. I've been in this particular industry for a long time. Anaweza angalia hivi nijue huyu ni roho mtaka kitu. Huyu si mtakatifu. Huyu ni mtaka kitu. Kuna kitu fulani tu anataka tu. Ako hapo tu anataka kitu fulani. Si tifu. Ah, ah. Huyu ni roho mtaka kitu. So it is from Willy Pozee, roho chafu. Sasa tu Willy Pozee mtaka kitu. Ai, Willy Kadinya utatumaliza ni aje?
A leaf! Oh my God!